Okay, habari za saizi mtazamaji wa Seka Media. I hope uko fit kabisa, na kama hauko poa bana, mimi nakuombea kinoma noma uweze kuwa fit, au sio bana? Hii ni Jumatatu ya pili ya mwaka 2024. Mambo yanasonga na Januari au inakuwaje wazee? Sasa leo nimeona nikusogezee hii story hapa ambayo ni nzuri kinoma noma by the way. Hii hapa inamhusu katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Anaenda kwa jina la Paul Makonda Baba Kigan, mtu mwenye kizake, mtu mwenye pilika zake, au sio bana? Sasa hii imeleta story kidogo baada ya kuonesha amepost clip hii hapa inamuonesha akiwa anapiga push up nyingi sana, zoezi fulani hivi zito, yani amepanga vile zile chuma zile za kuinua kwa mikono kazipanga, afu kashika kwa chuma moja afu kaanza push up pale, kapiga push up zake nyingi sana. Na hii hapa ni kama message tu anaituma kwa vyama pinzani kwamba lazima mjipange, lazima muwe na pumzi. Na unajua kwamba sasa hivi ametangaza ziara yake ya back to back ndani ya mikoa 10. Umeelewa bana? Back to back mikoa 10. Kwa hata hivyo anavyoonyesha kwamba anapiga push up na vitu kama hivyo na nini, anaonyesha ni jinsi gani ambavyo ana pumzi au anajiandaa vyema kwa ajili ya kufanya hizo heka heka, kwa sababu unajua mikoa 10 back to back, na unajua mikoa ya Tanzania hapa sio kwamba labda ipo karibu karibu, ni makilomita na makilomita. Kuna mikoa mingine makilomita maelfu na vitu kama hivyo, lakini imagine anaenda kupiga mikoa 10, na maana kwamba muda wote atakuwa yupo kwenye safari, umeelewa bana? Kwa hiyo mimi nikaona kwamba nikusogezee mwana Seka alafu tuweze kuzungumza kidogo, au sio? Binafsi mimi naona kwamba ni nzuri kwa sababu kipindi ambacho Paul Makonda alikuwa amekaa kando, design kama kulikuwa kumepoa hivi, umeelewa bana? Kwa hiyo sasa hivi amekuja aleta amsha amsha. Hata kuna kidogo hata sasa hivi ukiingia hata kwenye mtandao kwa Instagram, Facebook na nini, unakuta kidogo mambo yamechangamka, yani unajua. Kwa unaona kama hivi kapiga push up katuonesha, unaweza ukashangaa hata kiongozi mwingine wa chama pinzani naye akajibu mapigo, umeelewa? Na ndio inavyotakiwa hivyo, kwa sababu tunakoelekea tunaelekea kwenye kipindi ambacho kila mmoja anatumia njia yake ya kumshawishi fans wake au kumshawishi mwanachama wake aweze kumpatia kura ili aweze kupata nafasi kwa ajili ya kuja kumtetea, umeelewa bana? Kwa hiyo Baba Kigan anachokifanya ni kama anachangamsha game, lakini pia tuseme kwamba anafanya kitu ambacho ni kizuri, yani hutakiwi kufanya kitu ambacho mtu mwingine anaweza akafanya kirahisi. Watu walikuwa hawajategemea kabisa kwamba anaweza akapiga push up kama zile pale na akapost kwenye mtandao wake wa Instagram. Lakini pia ana kauli zake kadhaa ambazo alikuwa ashaanza kuongea. Vile sio kwamba labda anakikweza au anafanyaje. Ile ni kuchangamsha, ndio maana ya siasa. Umeelewa bana? Kuchangamsha game, kumwambia mtu fulani wewe hauwezi. Lakini ndio mapambano, yani hii ni vita fulani soft tunaweza tukasema. Sio kwamba ni vita fulani hizi ambazo lazima mitutu, hapana. Hii ni vita soft, vita ya kisaikolojia, vita ya kunyong'onyeza wewe kwa kutumia maneno. Kwa hiyo upinzani wajipange, Chama cha Mapinduzi kishajipanga kwa kweli. Kumweka Makonda katika nafasi na moto wake huu, basi lazima vyama viweze kukaa chini, viweze kutafakari jinsi gani ambavyo vinaweza vikafanya ili viweze kuendana na moto ambao Paul Makonda anao, au sio bana? Sasa watu wanajiuliza vitu vingi sana kuhusiana na labda mambo yataendaje na nini, lakini ukweli ni kwamba ukitaka kuangalia ukweli ukweli, yani katika hali ya kawaida na hali ya usawa ni kwamba sasa hivi kitu ambacho kinafanyika ni kwamba design kama vyama vya upinzani ni kama vinaweza kupunguza hata uaminifu kwa wananchi, kwa sababu imekuwa na hali fulani hivi kwamba unaweza ukaona hata kuna baadhi ya mazingira wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa kwamba hapa tunapigwa, umeelewa bana? Kwa sababu wanasiasa wengi sasa hivi wanafanya michakato kwa ajili ya kujipatia, kujinufaisha wenyewe, sio kwa ajili ya kujipatia labda, yani kuwasaidia wananchi. Hapana, mtu anaweza akapambana akapata akajenga nyumba yake nzuri na nini, lakini hata ofisi ya chama chenyewe pia ikawa sio nzuri na kama hivyo. Unaweza ukaona anaishi pazuri, lakini sehemu yake ya ofisi ni mbovu. Lakini kumbuka ile sehemu ya ofisi haimuhusu yeye tu, inawahusu hadi wanachama mpaka wafuasi wake wote inawahusu. Kwa hiyo inapokuwa mazingira labda yanakuwa ni mabovu, unaweza kuona kwamba je, anaweza akatusimamia sisi akatuongoza. Kwa hiyo ni hivyo, lakini sisi kwa sababu taifa lenye amani na tunamuomba Mungu aweze kusaidia tufike 2025 salama na kampeni zetu zikawe heri, tusilete mafujo, tusilete na nini. Kila mmoja anaruhusiwa kumchagua mtu anayemtaka, ndio maana kuna option ya kuchagua au kupiga kura na vitu kama hivyo, au sio bana?
Wewe make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification, na dondosha comment yako kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya vitu kama hivyo. Unaelewa bana? Mimi ni hapa kwa leo, lakini ndo mwisho wa hii video, ndo mwanzo wa video nyingine. Asante.